Jeshi la polisi limeweka kipindi cha msamaha kwa wale ambao wanamiliki silaha kinyume na utaratibu uliowekwa, wazisalimishe silaha hizo. Na hapa tutazungumza na uongozi wa jeshi la polisi kuweza kufahamu utaratibu ambao umewekwa. Hilda.
Naam, kama ambavyo umeeleza, tangazo kwa mujibu wa polisi lililotolewa kupitia jeshi la polisi nchini kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetoa msamaha wa kutoshtakiwa kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria na kuanzia Septemba mosi hadi Oktoba 31 ya mwaka huu ndicho ambacho kinaendelea. Lakini tufahamu zaidi hizi silaha ambazo zinamilikiwa kinyume na sheria ni silaha za namna gani, umuhimu wa kufanya hivi na utaratibu ukoje hasa katika kulifanikisha hili. Tunaye hapa Insp.Sylvanus James Rweyemamu, afisa mwelimishaji kwa umma kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania, Kamisheni ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai, kitengo cha udhibiti wa silaha na risasi. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana Rweyemamu.
Asante sana.
Naam, tumegusia mengi hapa, lakini kwa utangulizi pengine tufahamu silaha ambazo zinamilikiwa kinyume na sheria ni silaha za namna gani, ama ni zipi ambazo zinaingia pia katika kategoria hii?
Silaha, tunaposema silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria, kwa mfano tuna silaha ambazo zinatokana na uhalifu. Katika makosa ya jinai tuna makosa ya uhalifu wa kupanga na kuvuka mpaka ambao ni transnational and organized crimes. Sasa ambapo ukicheki huu uhalifu mara nyingi nyuma yao kuna watu wanaitwa gun runners, ambao yani watu wanaofanya biashara haramu za silaha. Lakini pia wahalifu wengine wanaangalia fursa silaha zinapatikana wapi ili kuweza kuziingiza nchini. Lakini ukijaribu kuangalia jiografia ya nchi yetu, ina mipaka minane ya nchi kavu na mpaka mmoja bahari ya Hindi. Kwa hiyo sasa tunakuja kuangalia pia katika experience ya wenzetu, majirani zetu wame experience machafuko ya kiusalama. Sasa kama jirani yako atakuwa na machafuko ya kiusalama, kunakuwa na mzagao wa silaha. Mwisho wa siku zile silaha zinafanya nini? Zinaingia nchini mwetu. Kwa hiyo kuna hiyo ni njia ya kwanza silaha haramu kupatikana ndani ya nchi. Lakini njia nyingine ni mtu ananunua silaha nje ya nchi au anaiba nje ya nchi, anaingia nayo kinyemela na anaendelea anaitumia pasipo nini? Pasipo kufuata utaratibu. Lakini silaha haramu pia tunakuja kuiona mtu alikuwa anamiliki kwa mujibu wa sheria. Lakini baada ya kumiliki kwa mujibu wa sheria anakuwa amefariki. Sasa mtu anapofariki anatakiwa silaha ile familia ipeleke polisi. Sasa wengine hawapeleki, wanabaki nayo kwenye familia zao. Sasa zile ndizo kuja kusema kwamba haya makundi yote yanakuja kujumuisha nini? Silaha haramu. Lakini pia silaha halali ni ile silaha ambayo mtu anaimiliki kwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa. Kwa mfano kuhojiwa kwa ngazi ya mtaa, kata, kuhojiwa na kwa ulinzi wa usalama wa wilaya, kwa ulinzi wa usalama mkoa, kisha kule zinakuja kwa DCI, ofisi ya DCI. Sasa zinapofika sisi ndio tunakuja kuzichakata zaidi, tunampa kibali na baadaye atarudi kituo cha polisi, atapewa form number H ya polisi ambayo tunaita ni permit for sale or transfer of arms and ammunition. Then atarudi kwetu ndio tutakuja kumwandikia leseni. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa amiliki silaha halali.
Na hapo umetaja utaratibu huu wa kumiliki silaha kihalali, na kuna vigezo vyovyote labda kwa mtu wa namna hiyo? Vigezo ni vipi?
Vigezo kwanza, mtu awe na umri wa miaka 25 na pia awe na akili timamu, asiwe na mapungufu yoyote. Lakini pamoja na hapo pia huu usalimishaji una msingi wake ambao tunasema kwamba ni tangazo la serikali namba 537 la tarehe 28 mwezi wa 8 2025 ambalo linakuja kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 sura ya 200, sura ya 223, toleo la 2023. Lakini note C pia inakuja chini ya kifungu cha sheria namba 66 ambacho kinampa dhamana au mamlaka waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuweza kutoa msamaha kwa raia wanaomiliki silaha kinyume cha sheria au silaha haramu. Lakini pia vile vile tunakuja kuona kwamba nchi yetu ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa UN, ambapo tarehe Julai 18 nchi yetu Ilihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa uliofanyika pale New York Marekani, ambapo maazimio na mikataba mbalimbali iliyosainiwa ni pamoja na mapambano dhidi ya uzagaji wa silaha haramu katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile pia tunakuja kuona kwamba nchi yetu pia ni nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika AU. Tarehe 3 mpaka tarehe 4 Julai 2017 ilisaini na kuingia maridhiano mbalimbali ya kuhusiana na mapambano dhidi ya uzagaji wa silaha haramu. Kwa nini waliliona hili? Kwa sababu madhara ya uzagaji wa silaha haramu ni makubwa, ni kama vile kutetereka kwa hali ya usalama, kujenga hofu, mauaji na majeruhi, lakini pia hata kupunguza kasi ya uchumi, maendeleo ya uchumi katika nchi. Ndugu mtangazaji, kuweza kuwa na machafuko ya hali ya usalama au risasi zinalia nje au kuna uhalifu wa kutumia silaha za moto, wewe uweze kutoka nyumbani kuja kwenye kipindi kama hivi. Kwa hiyo baada ya kulio ndio akaja kwamba mwezi wa 9 uwe ni mwezi wa msamaha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hadi tarehe 30 mwezi wa 10. Hii miezi miwili sasa ilikuwa ni miezi ya msamaha wa usalimishaji kila mwaka.
Kila mwaka yani.
Sasa itakuwa ni miezi ya usalimishaji kwa hiari, ambapo moja ya kinga atakaipata mtu hatashtakiwa wala kubuguziwa na wala kuhojiwa au kubuguziwa kwa namna yoyote ile. Haijalishi kwamba hiyo silaha iliwahi kufanya tukio la uhalifu au iliwahi kufanya labda aina yote ya uhalifu. Sisi hatutahoji, cha msingi tu atakapokuwa ameleta hiyo silaha tutamtakatisha na kumpa kinga kwa kuchukua taarifa zake binafsi kuziingiza katika kumbukumbu za watu waliosalimisha. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu mtu anaweza akaja baadaye, baada huu mwezi wa msamaha, mtu akaleta taarifa za intelligence kwamba bana kuna mtu fulani anamiliki silaha aina fulani pale. Sasa tusipochukua kumbukumbu na kumtengenezea kinga, ina maana kwamba baadaye huyu mtu anaweza kuja kuwa kwenye changamoto, lakini kama taarifa tutakuja kuzipata tutarudi kwenye kumbukumbu zetu.
Sasa ikiwa mtu huyu
Ndio.
afande,
Silaha ambayo anasalimisha kama ambavyo umegusia,
Ndio.
umesema kama ilitumika katika
yani mimi sasa
Yaani hata kama imetumika kwenye uhalifu, haijatumika, sisi tunapokea.
hii swali nataka kuuliza hapo mwenzangu akanikatisha.
Ndio.
Nitaka kujua kwamba kama huyu mtu hiyo silaha yake imetoka kufanya uhalifu, alafu kwa sababu ni kipindi cha kusalimisha akaisalimisha hiyo silaha,
Ndio. Chamsa. Ndio. Ndio.
na ndo swali hilo hilo ambalo nimeuliza pia,
na pengine uhalifu wake haujajulikana, ila kwa sababu jinai ipo na jinai haiwezi kufa,
Ndio.
na ameshasalimisha na amesema nyie mtampa kinga, itakuwaje kuhusiana na jinai ambayo itakuwa imetekelezwa na silaha aliyokuwa anamiliki?
Ndio. Sisi tunampa msamaha wa kumiliki silaha kinyume cha sheria. Yaani kwamba alikuwa anamiliki silaha kinyume cha sheria. Tumempa nini?
Kwa kosa hilo mmemuondolea.
Msamaha. Hilo ni kosa lingine. Kwa mfano nakupa mfano kwenye labda mtu ametumia silaha kutekeleza mauaji. Atabaki na kosa lake la mauaji. Lakini kosa la nini?
la umiliki.
La umiliki wa silaha kinyume cha sheria tutamuondolea. Sijui tunaelewana vizuri eh?
Nakuelewa.
Yaani atabaki na kosa la mauaji. Lile lipo pale pale kwa sababu huu sio mwezi wa msamaha wa makosa ya jinai yote. Ila sisi ni kosa hilo moja la kumiliki kinyume ambayo tunasema unlawful possession of firearms.
Ni kumiliki ambayo kimsingi kosa, yani kwa kawaida adhabu yake huwa ni nini? Yani ukimiliki silaha kinyume na sheria.
Kinyume cha sheria, adhabu yake kwanza utashtakiwa na baada hapo utahukumiwa. Ya, kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Ndio.
Nitaka mani kujua okay, sawa, pengine tutapitia hiyo sheria tuone inasemaje.
Ndio.
Nitaka mani kujua labda unaweza kukabiliwa na hadi kifungo cha muda gani ikiwa tu hata kama hujafanya kosa, ikiwa tu unamiliki silaha kinyume na sheria.
Ndio. Ndio. Mimi nadhani kwa mtu yote ambaye anamiliki silaha kinyume cha sheria atakabiliwa tu dhidi ya sheria ambayo tunasema sheria ya udhibiti wa silaha na risasi mwaka 2015. Sasa nadhani kwenye tunapokuja kwenye kifungo, najua pale waga ni kuna ni hakimu mwenyewe sasa atakavyoangalia mgonge mingapi. Unaona, yes, kulingana na uzito wa kosa lenyewe.
Lakini afande, unadhani ni kitu gani hasa kinafanya watu wamiliki silaha kinyume na sheria?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, nikwambie uhalifu ni zao la jamii. Tunasema crime is a product of the society. Watu wengine wamekuwa wakitamani kupata maisha makubwa na ya haraka kupitia uhalifu. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu anaona kwamba akipata silaha akaenda akapiga tukio kama labda kwenye benki au sehemu yoyote akapata hela za haraka, aweze kutoka kimaisha. Kuna watu wa namna hiyo. Lakini kuna mtu mwingine unakuta yeye anataka kutumia hiyo silaha Kwa ajili ya kujilinda yeye, lakini hataki kufuata zile process ndefu, au aidha alishawahi kuwa labda na criminal record, alishawahi labda kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Sasa anajua kabisa kwa sasa hivi mimi sina sifa za kumiliki silaha. Do you understand? Kwa hiyo kupitia hiyo sasa anapokuja kujua kabisa nikienda kule kuchukua finger labda alama za vidole polisi good clearance, lazima mimi itanitema, na kule kwenye kamati ya ulinzi na usalama najua mimi kumbukumbu zangu. Sasa tunapokuja hapo sasa, na sheria inasema mtu yote ambaye ameshawahi kushtakiwa kwa makosa ya jinai haruhusiwi kumiliki nini? Silaha. Sasa hao ndo wanakuja, ndio hawa tunaohangaika nao sasa, ndio wanakuta wanachepusha silaha. Lakini watu wengine ni sawa wewe unavyofanya biashara ya utangazaji, lakini kuna mwingine yeye anaona biashara yake ni kuuza silaha ajipatie kipato.
Okay.
Unaona
Sasa kuna mtu anaweza akachallenge akawa challenge jeshi la polisi kwamba mmesema kila mwaka mnakuwa na muda wa watu kusalimisha silaha.
kwa Ndio.
Maanake hizi silaha bado zipo na maanake kwa hivyo mnakiri kwamba zitaendelea kuwepo. Anaweza aka challenge intelligence yenu imeshindwa kuwafanya muweze kubaini ni kina nani nchini wanamiliki silaha kinyume na utaratibu.
Ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri, lakini nikwambie mpaka sasa hivi tunavyoongea jeshi la polisi linafanya kazi masaa 24 na siku 365. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Bila kulala. Sio kwamba tukamati. Tunakamata nyingi sana, ila hatuwezi kulirizi kwenye media kama hapa kwa maslahi mapana nini ya nchi yetu. You understand? Ila kukamata tunakamata. Tunakamata na hata nitakapotoka hapa tunaweza tukakamata. Unaona? Lakini yani kukamata tunakamata, intelligence yetu iko vizuri. Na sio kwamba sio jeshi la polisi tu. Tunasikia na pia ni mimi vingine vyombo vya ulinzi. Zote tunashirikiana. TANAPA anapofanya operesheni zake anakamata, sisi tunakamata, kila mtu anakamata. Umeelewa vizuri? Na pia Watanzania wenyewe na wenyewe wanakamata. Kwa hiyo hizi silaha tunazikamata, lakini ndio kama ninavyokuambia uhalifu ni zao la nini? La jamii. Upo na wanaendelea kuwepo kwa sababu wahalifu wanakufa na wanazaliwa. Sijui ni vizuri?
Kama mnaweza kukamata, kwa nini mnawaambia wasalimishe?
Hiyo inakuja, unajua ya usalimishaji inakuwaje? Tuna katika hizo siku tumesema 365 hizo za mwaka mzima. Tunawapa siku 60 angalau kupumua, kwa sababu hizo zote zinabaki ni operation, misako na ukamataji. Umeelewa vizuri? Sasa Umoja wa Mataifa wakasemaje?
Yeah.
Kuna wakati nafika sehemu naingia maridhiano, jamani, kuna wakati inabidi saa zingine watu muombe watoe kwa hiari. Kuna mtu mwingine ni kweli anayo, lakini kwa mfano nakupa mfano. Wewe umenunua shamba, lakini mmiliki wa awali aliyekuuzia shamba alifukia risasi na risasi shambani. Wewe katika kulima ukabaini zile nini? Ukabaini ile silaha na zile risasi. Lakini hujawahi kufanya uhalifu. Unatamani kuwasilisha. Sijui ni vizuri.
Nakuelewa.
Lakini sasa unaogopa. Sasa ndio unakuta watu kwa kipindi kama hichi sasa ndio tunawapa watu nafasi kama hiyo waweze kujitokeza. Lakini wengine ukuta alikuwa ni mhalifu, amefika sehemu sasa yeye ameamua bana, mimi sitaki masuala ya uhalifu, nimeacha sasa nataka kutulia. Ndio sasa kipindi chao na wenyewe kuwapa dirisha la kupumua. Kwa sababu angalia, ukifanya operation sana za ukamataji, usipowapa nafasi ya kupumua, unaweza kujikuta kuna kitu kingine katokea ambacho sio kizuri.
Ni kweli. Sasa akipata kwa huo mfano uliotoa, akipata hiyo risasi shambani kwake, hiyo silaha shambani kwake, asubiri mpaka mwezi wa 9, anaweza kuiwasilisha hapo katika mwezi wa pili wa kwanza na bado akapata huo msamaha.
Nikwambie kwamba utambue kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, haki na wajibu na nini na weledi. Kwa hiyo ndio maana kila siku ukijaribu kuangalia kamisheni yetu ya polisi jamii, tunasema ushirikiano wa jamii, toeni taarifa kwa jeshi la polisi. Sijui ni vizuri. Kwa hiyo sawa, huu mwezi ni wa pamoja ambao tunasema fungulia goli. Lakini pia tunapata zile taarifa za ambazo tunashirikiana na wananchi. Bwana, mimi nilikuwa nalima. Unaelewa vizuri? Lakini nimeokota hiki. Kuna wengine walikuwa wanajenga shule mkoa fulani, sitautaja.
Yeah.
Katika kuchimba msingi wakakutana risasi zimefukiwa chini. Kwa hiyo bado tunapokea kili. Kwa nini tunasema mwezi huu? Ni kwamba tumewapa siku karibia siku 60. Sasa wewe usipoleta tukikuta nayo kabla wewe mwenyewe hatujaileta, na kwamba tunakuchukulia wewe ni nani? Si ni mhalifu, kwa nini hujaileta? Tulitoa mwezi wa msamaha, basi hata taarifa basi umekutana hicho kitu ulitoa taarifa basi. Unaona?
Ndio.
Lakini sasa mtu anaweza kusema labda kwa kipindi tunatoa taarifa wapi? Tunayo maeneo mahususi ambayo ni ofisi ya mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, na vituo vyote vya polisi madaraja yote A, B, C na kuendelea.
Ndio.
Unaona? Tunapokea taarifa. Lakini pia tunao muda mahususi ambao ni kuanzia tarehe 1 Tunasema kwamba kwa muda mahususi kwamba kila siku kwa kipindi cha msamaha kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni, na hutashtakiwa wala hutahojiwa. Sijui naelewa vizuri ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sasa ndio maana sasa wewe ukishindwa kuleta kipindi hiki, na mpaka leo unavyozungumza hivi tuna siku ya 19 na tuna siku ya 19. Kwa hiyo hapo mbele bado tuna siku kama 41 hivi. Sijui naelewa vizuri eh? Sasa asipoleta kipindi hiki afu baadaye tukaje tukazipata sisi wenyewe kwa jitihada zetu, huyo mtu nafikiri tunafanyaje? Tunamchukulia sheria. Tutamshtaki kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015.
Kwa upande wa vigezo na sifa ambazo mnaangalia pia kwa ajili ya mtu kumiliki silaha, eneo la afya ya akili ni moja kati ya sehemu ambayo mnaangalia. Hili linafanyika kabla na hata baada ama katika baada ya muda gani?
Okay. Nashukuru kwa swali lako. Swali lako ni zuri na nitapenda kujibu kwa namna hii. Ni kwamba ifahamike kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Jeshi la Polisi ambayo ina dhamana kuwamilikisha raia silaha. Sisi tunampa mtu kulingana na matishio ya kiusalama aliyonayo. Hicho kwanza ukiangalia. Hatumpi mtu kwa ajili ya show off.
Yeah.
Sijui naelewa vizuri? Kwa mfano, unakuta kuna mfanyabiashara mwingine anafanya biashara ya mamilioni ya pesa. Kwa mfano nitakupa baadhi ya biashara ambazo zinatembea kwa keshi. Kwa mfano biashara ya ng'ombe. Mtu anaenda kununua mnadani ng'ombe 20 mpaka 50. Ina maana kwamba yule mkulima anampa keshi, huyu anampa ng'ombe, yani hivyo.
Yeah.
Do you understand?
Yes.
Lakini mtu atembea karibia milioni 200, lakini jeshi la polisi tuna dhamana ya usalama wa raia na nini?
Mali zao.
Na mali zao. Sio vizuri? Lakini kutokana na Tanzania sasa hivi wanaelekea milioni, tunasema wako milioni 60. Jeshi la polisi hatuwezi kulinda kila tajiri au kila mfanyabiashara au kila mtu mwenye matishio. Ndio tunakuja na dhana ya ulinzi jirani. Ulinzi jirani ndio tunakuja kumpa nyenzo ya kujihami, ya kujilinda. Sijui naeleweka. Kwa hiyo ifahamike sio kila mtu. Lakini pia tunaangalia ana matishio gani ya kiusalama, kiasi gani ya kiusalama. Kwa mfano kuna watu kama nimesema wafanya biashara, lakini tumeongelea pia watumishi wa umma. Kuna watu wengine hizi silaha tunazungumzia wao ndo kalamu. Yaani wewe kama unavyoshika ndugu yangu tablet tunaandika habari. Yeye kuna mtu mwingine hiyo silaha yeye ndo kalamu kwa mfano.
Sisi kama yeye.
Ndio kama kwambia kama sivyo maafisa wa vyombo vya ulinzi. Sisi silaha ni kalamu zetu zile. Sijui naelewa vizuri. Lakini pia ukija ukiangalia kwa upande mwingine,
Zile za maafisa wa vyombo vya usalama mnawamilikisha kabisa au mnawapa kwa ajili ya kazi?
Kuna silaha za serikali na kuna mtu binafsi. Kwa mfano mimi naamua nanunua ya kwangu binafsi. Unaona? Nanunua ya kwangu binafsi.
Binafsi.
Kwa sababu gani? Muda wote niko kazini sehemu yoyote, na mpaka hapa nilipo naweza nikaa kazini kaza tukio nikatetea hapa. Kwa hiyo zile tunasema ni kalamu. Lakini pia tunakuja kuangalia kuna watu wengine wako kwenye matishio kulingana na majukumu wanayofanya. Unakuta kwa mfano wewe uko leo hapa Azam, tuchukue kwa mfano wale ambao wanafanya kazi zile za viwandani, wanaenda kununua mbazi kule, wanaenda kununua maembe, sasa hivi wanaenda na hela kesho kwa ukulima. Sasa mtu wa namna ile anapokuja kuomba, lazima tunaangalia sereti yake iko kiasi gani.
Yeah.
Mtu namna huwezi kufanya nini? Ukamina, lakini sio mtu yoyote ana sifa, anatakiwa hata kama ana miaka 25 ana akili timamu, ana sifa kumiliki silaha. Kwa mfano kuna watu ambao wanasema wanapata pesa za mlipuko. Mtu katika harakati zake hapa na hapa ameokota jiwe la labda katika mgodini kwa ameokota jiwe la milioni 5 milioni 10 ameuza. Na anataka hapo, anataka kwa sababu anaweza kununua silaha kwa milioni 4 5 ngapi, na anataka kumiliki silaha. Unaona? Kwa siri ipi ulionayo? Why show off? Sasa ndio unakuta ndio wale wanaotusumbua sasa. Na hao ambao wanamiliki silaha za haramu ndio unakuta kwenye eneo la starehe ameweka kwenye meza, ameweka hadharani inaonekana, ameweka kwenye bonnet ya gari, ndio wanasema na hapa ipo. Do you understand?
Na kwa hao ambao wanafanya hivyo kuna lolote ambalo mna
Na tukimbaini hata wewe ukimuona, ukitupa taarifa tunamfutia sifa.
Na hapo niliuliza pia kuhusiana na afya ya akili inatazamwa, kuna kipindi pia ambacho mnaangalia hata baada ya kumpa mtu silaha.
Nashukuru sana. Ifahamike kwamba mpaka unafika kupata silaha kuimiliki ni mchakato mrefu. Do you understand? Ndio maana unapitia serikali nani, kamati ya ulinzi ya mtaa, kata, wilaya. Zile zote ni hatua ambazo unafanyia upekuzi wa ndani wa kina. Na kama una matatizo hayo, historia itazungumza, si wale mtaa, si ndugu zako, wale ni jamaa zako. Tunapoenda kwenye kata tunakufahamu na wenyewe. Tunapoenda kwenye kuu ya ulinzi na usalama kwenye vyombo, kuna nini kinachoshindikana hapo?
Inawezekana baada ya kupokea mtu akapata changamoto hiyo.
Ndo akaugua. Yaani baada ya kumilikisha ndo akaugua hiyo afya yake.
Kuna baada ya kumilikisha, kuna namna yoyote ambayo mnaangalia pia baada ya muda fulani?
Yani, Ifahamike tunaposema walinzi wa amani wale wa mtaa na kata na Pia mpaka sisi wenyewe sasa hivi polisi tumefika hapa kwenye kata. Tutapata taarifa, tukishapata taarifa tunamfutia umiliki. Mimi nadhani pia tujielekeze kwenye mwezi wa msamaha. Kwenye
Na katika mwezi huu wa msamaha ni muhimu pia kuelewa hivi kwa sababu ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa.
Sawa sawa. Ndio.
Umiliki wa silaha pia ama leseni inachukuliwa baada ya kununua ama kabla?
Lazima kwanza mtu anunue ili tuweze kupata particular za ile silaha nazo anayotaka kuimiliki. Kwa hiyo baadaye ndiye ataenda kuanza mchakato. Huku akijua huyu anamiliki pistol labda Glock 17 yenye labda namba Y, labda YXP 570, sio namba yake. Kwa hiyo inakuwa inajulikana huyu anamiliki hii mpaka kuja kufika tunampa leseni. Karibu.
Kulikuwa na hoja kuhusiana na silaha haramu kuingizwa nchini kutoka nchi jirani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jeshi la polisi linakuwa wapi mpaka silaha haramu zinaingia nchini? Ama hawa watu wanatumia mbinu gani ambazo wenyewe mnashindwa kuwakamata wakiwa wanaziingiza hizo silaha?
Swala lako ni zuri, napenda kujibu kama ifuatavyo. Ni kwamba niligusia miongoni mwa makosa ya jinai tulio nayo, tunayodili nayo. Sisi kama kamishna ya upelelezi wa makosa ya jinai tunadili na makosa yanaitwa uhalifu wa kupanga na kuvuka mipaka, transnational and organized crimes. Sijui unaelewa vizuri? Ambapo sasa haya makosa ya kuvuka na silaha yanapatikana kwenye kundi hili la makosa ya jinai. Narudia kukuambia kwamba uhalifu ni zao la jamii. Polisi tunafanya sana kazi na tuna vikosi mpaka vya border patrol, cross border patrol tunavyo. Tunakamata na vinakamata kila siku. Lakini pia vile vile humu ndani bado tunaendelea kukamata. Lakini kama nilivyokuambia, wahalifu wanakufa na wanazaliwa na wanabadilisha mbinu kila siku. Lakini na sisi tunaendelea kuzitambua hizo mbinu, tunaendelea kukamata. Kwa hiyo yule atakayekuwa amebahatika kupenya ndio hao tunahangaika nao na tunawaomba wasalimishe. Lakini kwa wale ambao wanaingia kwenye mfumo wetu tunawakamata na wengi saizi wako magereza.
Na hao ambao mnashindwa kuwakamata na wanafanikiwa kujipenyeza.
Jeshi la polisi halishindwi kukamata mtu. Ni swala la muda.
Lakini kuna ambao wanafanikiwa kupenyeza mpaka zinapenya zinaingia kwenye mtaani.
Sawa, amepenya, ni swala la muda. Yaani anapenya na ndio maana tunakamata.
Baada ya
Tunaona nzuri eh?
Lakini wengine wanazo zimeingia na wanazitumia.
Kama unakumbuka nimekuambia tunakamata kila siku. Tunawakamata na tunafikisha kwenye nini? Kwenye mkondo wa sheria. Na wanahukumiwa. Tunaelewa vizuri? Lakini kupitia hiyo hiyo kuna wengine wanajifunza na wanasalimisha. Lakini pia ndio maana tumekuja hapa kuwaambia sasa, jamani, kama unayo jitokeze.
Yaani umesema kwamba mnaweza pia kudhibiti uhalifu ambao unavuka mipaka. Tunasema yani hiyo mpaka inakuwa inawezekana mpaka mtu anafanikiwa, inakuwa ni nini hasa?
Ndio. Na ni jukumu letu.
Yani nini kinatokea hapo mpaka mtu anafanikiwa kutoa silaha nje ya nchi na kuingiza ndani ya nchi?
Mimi nadhani pia niliongelea namna nimekuambia ni kwamba mara nyingi inavyokuja kuwa kwamba kwa wengi tunawakamata, lakini wachache hao wanaokuwa wamebahatika kwa nafasi yao, tuseme kwa bahati yao, lakini baada ya muda huwa tunawakamata. Na ukitaka kujiridhisha kwamba uamini kwamba tunawakamata, nitakupa mfano. Leo ukizunguka nchi nzima utaona mabasi yanatembea usiku kucha na hakuna tukio hata moja la silaha ya moto au kwa utekaji au chochote, tofauti na nchi zetu jirani, baadhi ya majirani zetu. Kilomita 5 utasikia lori imetekwa, watu wamenyanyaswa, wamenyang'anywa mizigo. Do you understand? Lakini leo ukiangalia vibanda vya M-Pesa, subiri subiri kidogo, subiri kidogo.
Lakini hivi
Vibanda vya M-Pesa ukiangalia vinafanya kazi maeneo mbalimbali, wanafanya kazi masaa 20, lakini hakuna mlio hata mmoja wa silaha. Ndio ujue kwamba tunafanya kazi na tunakamata. Zingekuwepo mabasi asingetembea usiku, watu wasingeuza, vibanda vya M-Pesa visingefanya kazi, wala na maeneo mengine yasiende kufanya kazi. Unapoona kwamba kazi inaendelea na kasi ya maendeleo inakuwa, ujue ni jitihada ya usalama wa raia unaimarishwa. Kwa hiyo mimi nipende kujibu na ufahamu hilo.
Lakini hivi karibuni tumeona matukio ya utekaji.
Mfano
Mfano Mbeya kule, umeona taarifa ile ya yule binti ambaye ametekwa na baadaye watekaji wakawa wanamtishia baba yake atume fedha. Sijui kama umeiona hiyo taarifa.
Ni kweli japo haiko kwenye ili somo tunaloenda nalo.
Wewe ulisema kwamba hakuna matukio.
Sawa, nakwambia hayo ni tukio moja moja linajitokeza. Lakini na ndio maana nakwambia bado tunaendelea na hizo kazi tunakamata. Unaona? Ni kwamba kwenye uhalifu na polisi na crime kuna mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa reactive and proactive measures. Do you understand?
Kwa hiyo inapotokea kabla tunaweza mwingine tukawahi tukafanya proactive, lakini kama limetokea tuna undergo reactive measures na tunafuata tunakamata. Kwa hiyo naomba turudi kidogo kwenye mwezi wa msamaha ili watu waweze kuelewa zaidi, waendelee kuzirudisha haya yasijitokeze unayosemea. Tuendelee.
Baada ya kusalimishwa hizi silaha, nini kinafuata?
Ndio.
Zinaenda wapi?
Ya, swali zuri ndugu mtangazaji. Baada ya wananchi kusalimisha silaha, watazipeleka vituo vyote vya wilaya. Tutazikusanya kutoka vituo vidogo kuja vituo vya wilaya, na wilaya itakabidhi mkoa, na baada hapo tutapeleka kwenye ghala kuu la polisi la kuzihifadhi, na baada ya hapo tunazifanyia uteketezaji, destruction. Nadhani nyie ni bahati nzuri ni wadau wa shughuli za utangazaji na pia na kutangaza pia kazi zetu sisi jeshi la polisi, tunawashukuru kwa hilo. Mmekuwa mkiona miaka kadhaa hapa mawaziri wanateketeza nini? Silaha. Wanatengeneza mapiramidi makubwa, tunatengenezaga sisi. Tunazichoma moto. Baada ya kuzikusanya tunaziweka kwenye ghala kuu, tunatengeneza kipindi tunachoma moto. Atasema kwamba vyuma vinaunguaje? Zikishaungua zile mbao na plastiki vinabaki vyuma. Tuna mashine maalum ya kukatakata vile vyuma, na baada hapo tunaviingiza katika kifaa maalum na kuviyeyusha na vile vyuma kuwa kimiminika. Najua labda mwingine anasema kwa nini zisirudi zikatumika, unakuta zingine mpya zikatumika serikalini. Hapana, why? Kwa sababu unakuta silaha nyingine imeibiwa nchi nyingine, labda imeibiwa katika chombo cha ulinzi au kwa mtu binafsi. Sasa leo unapokuja kuingiza katika labda ikatumika serikalini, alafu kesho na kesho kutwa ikabainika, tutakuwa tunaingia kwenye changamoto za kidiplomasia, migogoro ya kidiplomasia ambayo ni ya kujitakia. Kwa hiyo silaha yote haramu tunaiteketeza, hata kama ni mpya tunaiteketeza.
Awali ulisema pia kuna mmiliki ambaye inawezekana amefariki, ile silaha ikawepo katika familia.
Ndio.
Kama kuna ambaye sasa yuko katika familia, kuna uwezekano wake kufanya mchakato wa kuombea ama utaratibu unakuwaje? Anapaswa kuisalimisha kwanza?
Nashukuru swali lako ni zuri. Kwa zile silaha haramu ambazo mmiliki wa awali alimiliki kwa mujibu wa sheria amefariki na mpaka sasa ziko kwenye familia ile, labda tunasema tunachokifanya cha kwanza, unatakiwa hii silaha isimamishe kituo cha polisi, ihifadhiwe. Yaani yule mtu akishafariki tayari na ukomo wa kumiliki ile silaha unakuwa umeishia pale pale. Kwa hiyo mke au baba au kaka nakuja huko huko, tulia nakuja.
Sio, haurithishwi huo.
Kwa hiyo unasalimisha. Ukishasalimisha sasa, nadhani unatakiwa mwende mahakamani ili mpate hati ya hukumu ya mirathi. Hukumu ya mirathi. Sasa ile hukumu ya mirathi ikija ikisema bwana nani hapa? Siji bwana John ndiye ameruhusiwa kumilikisha hii silaha kuliko silaha ya baba yetu. Sisi tunaangalia hati ya mirathi inasema nini? Na hiyo hati hukumu ya mirathi itakuja kujibu kipengele namba 3 kwenye fomu ya ombaji ambayo inasema hati zinazohusiana na nini? Na bunduki. Kwa hiyo yule mtu sasa ataanza mchakato, na baada ya familia kufanya nini? Kulizia na mahakama pia kufanya nini? Kumtaja. Kwa hiyo ataanza mchakato wa kuomba kuimiliki hiyo silaha. Lakini familia zingine ziseme sasa tutaki kuimiliki, tunaiuza. Pia tunakupa nafasi kutafuta mteja ambaye anataka kumiliki silaha mkamuuzia. Lakini sio nyie kuendelea kukaa nayo ndani kinyume cha utaratibu. Inakuwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi. Yeah. Bila shaka nimekujibu.
Na una lipi la kuambia watu ambao wanamiliki sasa silaha kihalali? Mambo gani muhimu pia ya kuzingatia, kuwakumbushia?
Okay. Kwa wale ambao wanamiliki silaha kwa mujibu wa sheria kihalali tunasema ya kuambia ni kwanza, moja, wale ambao unakuta ugomvi kidogo na mke wake ndani ya ndoa au ndani ya familia, anatoa silaha kumtishia, tunawaonya waache hiyo tabia mara moja, kwa sababu hatujampa silaha kutishia mke wake, tumempa silaha kujilinda yeye, hasa pale anapoona maisha yake yako hatarini au ya mtu mwingine, ndio anakuwa na wajibu wa kuitumia hiyo silaha. Lakini pia wapo wale ambao wanaenda kwenye majumba ya starehe. Tumeelewana vizuri eh? Anaenda anaiweka mezani kama mimi nilivyoiweka hii diary yangu hapa, kama show off ili wamuone. Na tumefuatilia, tunaenda mbali, tunagundua wengine wanafanya vile ili kuonekana kwamba kama mimi nikiweka hapa mdada anaweza kumuona kwamba huyu mtu ni wa maana kidogo, ana uchumi. Lakini pende kuambia sio wote wana uchumi, wengine ni show off. Lakini pia hao ndio wenye silaha haramu tunaweza kusema, kwa sababu kwa mtu aliyepitia mchakato ule wa kumiliki hawezi kufanya kile kitendo. Mimi nakwambia kwa sababu niko kwenye industry ya urajisi wa silaha. Mtu aliyepitia ule mchakato hawezi kufanya kile kitendo cha show off ya kijinga namna ile. Lakini wapo wengine wanapiga picha, Wanaomiliki kwa mujibu wa sheria. Ameweka kwenye boneti ya gari, anapiga picha, anaweka status. Na hao waga tunawakamata na tunaendelea nao. Sio vizuri? Lakini wapo wengine ambao ni mshabiki wa timu ya mpira. Timu yake ikifunga anapiga risasi juu. Hao na wenyewe Ni kosa.
Hao wanaenda nayo uwanjani.
Au anaenda nayo uwanjani. Kwani nayo sio issue, kwa sababu tusema risasi kwa mfano kama pistol, tunasema ni sehemu ya kiungo cha mwili. Kwenda nayo sio issue. Lakini issue ni pale timu yake inapofunga anafurahi anapiga juu. Au mwaka mpya anapiga juu. Ndugu mtangazaji, kama hao watu tunawaona, tunawaomba utupe. Tunawafutia sifa mara moja. Yeah.
Asante sana. Kwa kifupi, wakati tunamalizia, kuna hizi silaha feki pia ama toy ambazo zimekuwa zikitumika.
Nashukuru. Ndio. Toy gun, Tunasema nani ile weapon gun.
Linaingia katika kundi hili?
Kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi 2015, tuna toy gun haziruhusiwi. Na tunaenda kutoa elimu watu waelewe na wafahamu. Kwa sababu gani? Kwa mtu kama mimi ambaye ni mzoefu wa hizi silaha, nikiona naweza kujua hii ni toy gun. Lakini kwa raia yule ambaye yuko kule kijijini, hawezi kujua toy gun ikoje akitolewa tu, kwa sababu zina mfanano kabisa. Sasa mwisho wa siku tukisema tuzikubali toy gun zinakuja kuchochea nini? Uhalifu. Hasa zinapiga katika maeneo nini ya mzunguko, kwa mfano biashara kama M-Pesa na maeneo mengine, wengine wamenyang'anywa kwa toy gun, wengine wamenyang'anywa silaha halali kwa kutumia toy gun. Sasa ndio maana zile toy gun mara nyingi sisi hatuziruhusu kabisa.
Mbona mmeacha sasa watu wanauza, na wengine wanauza hadi mitandaoni huko, wengine wanasema ni kwa ajili ya kuigizia na vitu kama hivyo.
Kaka, unachokisema ni kwamba sisi hao wanaosema mitandaoni tunapita nao pia.
Lakini wapo
Labda hatujapata taarifa sawa hapa, lakini tunaendelea nao. Na pia tunaendelea kutoa elimu kwenye hili.
wanasema ni kwa ajili ya kuigizia na vitu kama hivyo.
Sikilizia, ngoja nikwambie. Hatukatai kuigiza, tunasema kwamba sanaa ni sehemu ya maendeleo ya nchi. Sisi tunaelewa vizuri? Kwanza inaitangaza nchi, sanaa yote ya maigizo inatangaza nchi, kacha na vitu mbalimbali. Hatukatai tasnia, lakini anatakiwa aombe kibali. Bana, mimi na igizo langu, lakini igizo langu linafanana na labda askari anapokuwa kituo cha polisi au askari jeshi anapokuwa yuko anapigana vita. Sisi tunampa kibali, lakini sio tu mtu anatoka tu anaanza kutumia zile nani. Narudia kwambia, yani kuitumia toy gun au kumiliki toy gun inazuiliwa kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi. Lakini na sisi tunaendelea kuelimisha watu wetu, na wale ambao wanaonekana kuzitangaza mara nyingi tumekuwa tukiwafikia. Japo siwezi kuwataja hapa, lakini nikwambie tunawafikia kwa sasa na dakika zinazokuja hapo mbele.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana kwa elimu hii.
Nashukuru. Sawa sawa.
Insp.Sylvanus James Rweyemamu, afisa mwelimishaji kwa umma kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania, Kamisheni ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai, kitengo cha udhibiti wa silaha pamoja na risasi. Na yote haya ni kuhusiana na msamaha wa kutokushtakiwa kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria, na kwa mujibu wa tarehe ni Septemba mosi hadi Oktoba 31.